Tana na mungu wa kike anayepatikana huko nchini India, anayefahamika kama Kamakhya Devi. Mungu huyu anapatikana katika kilima cha Nilachal magharibi mwa Guwahati, mji wa Assam huko nchini India, moja ya sehemu nyingi nchini India ambazo watu wanazitembelea kwa wingi sana kila mwaka. Kamakhya Devi ni tofauti na miungu wengine wa India. Utofauti wake ni kwamba sanamu wa kuabudu ni sehemu za uke wa mwanamke. Jambo lingine la kushangaza zaidi ni kwamba chemchemi ya asili ya eneo la Assam huwekwa jiwe lenye unyevu, na cha kushangaza zaidi juu ya hekalu ni kwamba wanawake wanaovuja damu, yani hezi, hawaruhusiwi kuingia hekaluni wanapokuwa katika hezi. Mungu huyu kila mwaka hupokea watalii zaidi ya 500,000. Mungu huyu wa kike wa hezi au mungu wa damu aitwaye Kamakhya Devi pia hujiandaa kuifunga hezi yake kwa siku 3, kipindi ambacho mahujaji hutembelea sehemu hiyo, huifunga hezi yake hiyo kwa siku 3 tu za kila mwaka. Huenda hakuna mahekalu mengine nchini India ambapo hezi huazimishwa, lakini hii kwao inamaanisha kukaushwa kama ishara ya nguvu ya mwisho, ikifunua unafiki wa jamii wa kutazama hezi kama miiko. Kamakhya Devi ni maarufu kama mungu wa damu, na kwa wakati huu ambapo mahujaji huja sehemu hii, mto Brahmaputra karibu na hekalu la Kamakhya hugeuka kuwa rangi nyekundu, na hekalu hufungwa kwa siku 3, na maji hayo huitwa matakatifu. Hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba damu ya huyo mungu inabadilisha mto huo kuwa rangi nyekundu. Watu wengine husema kwamba makuhani hutia rangi nyekundu ndani ya maji. Hata hivyo, wao huamini hezi ni ishara ya ubunifu wa mwanamke na uwezo wa kuzaa na kuzaliwa. Kwa hiyo uungu na hekalu la Kamakhya upo kwa ajili ya kusherehekea hii nguvu ndani ya kila mwanamke. Na huyu ndiye mungu wa kike anaitwa Kamakhya Devi, mungu wa hezi na madamu yote ya wanawake.